Bwana, mambo vipi? Moja ya mambo ambayo yame take headline sana Bongo hapa ni kuhusiana na kauli ya Belevo Baba Levo, fundi majumba anajiita hivyo, ya kusema kwamba Bongo Movie sasa hivi ni nyumbu. Ukiwa na jambo lako unaweza ukawachukua hata 300, ukiwaambia tu ni 30,000 30,000 basi wanajaa. Akawafananisha na nyumbu, wale wanyama wa mbugani wale ambao wanatembea makundi makubwa sana. Of course reaction ya Bongo Movie, wasanii wa Bongo Movie ilikuwa ni kubwa sana, lakini ni wasanii wachache walizungumza. Leo tuko na mkongwe wa tasnia ya Bongo Movie na tukimwangalia hata movie zimeanza kutoka kwa sababu ya hii tasnia, alafu watoto wadogo tu wanakuja wanaongea ongea tu, alafu hawajui tasnia imetoka wapi. Anaitwa Rado. Bwana Rado, inakuwaje ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko vizuri sana.
Bwana, moja ya kauli yako ambayo ina trend ni ile nje kuna joto, ndani kuna joto. Hivi ni hivi ile?
Moto, maisha moto. Kila kitu cha moto.
Bwana, ile kauli imeenda.
Yeah, of course.
Ilikuwa ni kwamba ilikuwa nini?
Na unajua it's depend na wewe unaonaje maisha na unaonaje situation zinavyokwenda. Kwa hiyo katika art vitu vingi huwa vinakuja automatically. Yeah, kwa sababu sisi ndo tumeumbwa hivyo. Yani
Nafurahi sana. Nimeona nikaukumbuka. Sasa ilikuwa hivi igize kama kisukuma fulani, sio kisukuma kinini ongea hivi.
shukrani, shukrani. Of course character yangu mara nyingi ambayo huwa directors wanapenda kunitumia nicheze ile character kama Msukuma.
Unaweza ukarudia kidogo mara ya mwisho?
Of course. Yani maisha yamebadilika, chai ya moto, ugali wa moto, maisha ya moto, kila kitu cha moto tu.
Ukija nyumbani?
Moto.
Hongera sana bwana. Kuna vitu ambavyo vinaishi sana, vinataka ndio ubunifu huo tunaoita.
Shukran. By the way, mimi namshukuru Mungu nimekuwa nikifanya kazi nyingi ambazo zinabaki. Yaani na ndo maana mimi nimekuwa kwa mashabiki wangu na majina mengi. Kuna watu wananiita Madu, wananiita Majanja, wengine wananiita Mwalimu Zawadi, wananiita Bidu. Hizi zote ni kazi ambazo mimi nimefanya. Kwa hiyo ukiona mpaka jina linabaki, it's not easy. Yaani unafanya project watu wanaondoka na hilo jina, maana yake kwamba umedeliver.
Kabisa kabisa.
Yes.
Bana, kitu ambacho kimetrend weekend hii, tuende moja kwa moja direct, ni kwamba msanii wa Bongo Flava ambaye sasa hivi amehamia kwenye utangazaji B Level, Baba Levo, amewaita wasanii wa Bongo Movie. Hakutaja msanii mmoja, alijumuisha general. Bongo Movie ni manyumbu. Ukiwa na shughuli unaweza ukawachukua hata 300. Anasema hivi kwamba ukiwa na jambo wewe waite Bongo Movie hata 300, unawapa 30,000 30,000 na wanajaa mpaka hapa. Ukiwa kama msanii mkongwe wa Bongo Movie na umeiona hii industry ilipotoka, zamani Bongo Movie ilikuwa kubwa sana kuliko hata Bongo Flava, right now Bongo Flava iko juu kidogo. Unaizungumziaje Bwana Rado?
Kwanza niseme na hakuna kitu kizuri unapoenda kuongea sehemu au kukiongelea jambo au kuongelea jamii fulani ukawa na historia na hao watu. Wasanii wengi ambao sasa hivi wana trend hata wabongo movie au wabongo flava ni wasanii wapya. Sisi sasa hivi kidogo umri umesogea. Umri umesogea. Kwa hiyo hata kama nitakuwa napata pesa kwa namna moja ama nyingine, siwezi kuwa na mbwembwe hizo ambazo wanafanya watoto wadogo. Yaani tayari mimi nina watoto ambao pengine age zao ndio wanakaribia kina Rayvany. Sijui umeelewa, watoto wangu wanakaribia kina Rayvany. Maana mimi na mtoto tayari amemaliza chuo NIT, ikiwa na maana kwamba mimi ni mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana wakati unaongea usio una taarifa sahihi za maisha ya watu au watu. Lakini tu kitu ambacho mimi nasema kibaya zaidi ambacho amekifanya Baba Levo, kuna vitu vingi hapa. Lakini cha kwanza kibaya ni kwamba kuwaita binadamu nyumbu. Mimi nikiwa kama balozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kumwita binadamu mwenzio nyumbu ni kosa, ni kosa kisheria na ni ukatili wa kijinsia. Hiyo ni namba moja. Kwa hiyo lazima wakati unaenda kuongea uongee ukiwa una precaution kama hizo. Sasa katika hii mada ambayo kaianzisha Baba Levo, nafikiri hana taarifa sahihi, cha kwanza. Lakini cha pili, kuna vitu vingi vinaingia katika hili. TV aliyotumia kusemea Baba Levo ni TV ya Wasafi. Sawa. Na Wasafi, moja kati ya wakurugenzi ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anafahamu fika ametoka wapi na jinsi gani wasanii wa Bongo Movie, producers na directors na wadada walioko kwenye Bongo Movie wamesupport to the maximum katika career yake.
Na nitashangaa sana kumuona Diamond anasahau kwamba kwenye hizi industry kuna hustling, kwa sababu hata yeye kuanzia hapo alipo, na ndio maana nasema ana picha kamili ya wasanii wa Bongo Movie wamemsupport vipi. Kuna vitu vingi viko kwenye hili, kuna siasa iko ndani yake, kuna chuki, kuna kutafuta deals na nini na vitu kama hizo ambavyo vinaendelea. Lakini nafikiri kwa Diamond kukubali TV yake kutumika kudhalilisha wasanii wa Bongo Movie anakosea. Kwa sababu hao wasanii kwa namna moja ama nyingine, hata kama huwa wanatoka wanakwenda sehemu, wamealikwa, wanafanyaje, nature yao wasanii wa Bongo Movie ni kuwa katika groups, na hata sanaa yetu sisi tumeanzia kwenye makundi. Kwa hiyo na sisi tunaishi kwa kugawana riski. Tukianza kuongea challenge za msanii mmoja mmoja, wasanii wa Bongo Flava wana challenge nyingi sana. Lakini wasanii wa Bongo Movie sio wasanii wa kupenda kuongelea mambo ya watu. Wao wanaishi maisha yao. Ukienda kwenye upande wa Bongo Flava, kama Baba Levo angekuwa na akili timamu, angeenda kuongea jinsi ambavyo wanawake wachache wanaofanya Bongo Movie wanavyodhalilishwa, umenelewa, kwa kufanya mambo ya kihuni. Angeenda kuongea wavuta unga waliojaa kwenye Bongo Flava, angeenda kuongelea wavuta bangi waliojaa kwenye Bongo Flava. Tukirudi nyuma, miaka ya nyuma tu hapa 2014, 15, 16, Bongo Flava walikuwa wanafanya kazi kama nyumbu anavyowaita yeye binadamu, kwa sababu kulikuwa hakuna show tena ambayo ulikuwa unaweza ukampeleka msanii mmoja wa Bongo Flava akafanya na hiyo show ika happen. Lazima uwachukue kama kundi, na hata sehemu walizokuwa wanakwenda walikuwa wanakwenda kama kundi. Baba Levo anatakiwa aanzie TMK pale alipokuwepo na kina Juma Nature, kina Inspector, kina Temba walipokuwepo pale, umeelewa? Anatakiwa aanzie pale, arudi pale akaangalie maisha halisi ya kina Juma Nature na ile timu yao wote waliokuwa wanajiita Wanaume Family wakoje katika level ya kimaisha. Sasa usikompare wakati uliopita na wakati uliopo na jinsi ambavyo watu wamejipanga kivingine. Kuna maisha magumu sana kwa wasanii wa Bongo Flava, ambao mimi kwangu nasema hiyo sio msingi. Pointi ya msingi nilitegemea angesema kwamba nafikiri Bongo Movie hawapati maslahi mazuri, na ni kweli hatupate maslahi mazuri. Serikali kwa namna moja ama nyingine imetuacha, lakini sisi hatujaiacha serikali yetu. Tumeendelea kupambana na kuiunga mkono serikali tukiamini kwamba itafika muda watakwenda kukamilisha yale ambayo sisi tunaamini kwamba kwetu yamekuwa ni vikwazo. Alichokisema Baba Levo ni kuwagombanisha wasanii wa Bongo Movie na serikali na wananchi. Kama una akili timamu, manake kama kuna challenge ya afya, Bongo Movie wakaondoka wakiwa 10, 15 wakaenda kuongea kuhusu afya na kutoa huduma kwa wananchi. Manake kwa kuwatukana, kwa kuwaita nyumbu, kwa kututukana, kwa kusema kwamba tunarundikana, manake tuache kufanya kazi za kizalendo, tuachane na mikakati ambayo inafanyika na serikali na tusiunge mkono serikali, turudi nyuma. Kwa sababu mwisho wa siku utaanza kujifikiria kwamba mimi kama huko naenda, nikaenda natukanwa, nikaenda naitwa nyumbu, basi bora niache. Na wakati mwingine msanii kama msanii sio kila sehemu unategemea kupata pesa, lakini akitokea mdau akisema naomba unisaidie kitu fulani, mimi nitakumotivate, nitachangia nauli, kuna ubaya gani? Watu hawana njaa hizo ambazo wanaziamini yeye kwamba labda watu wana njaa. Watu hawana njaa. Wewe ushakuona mimi hata siku moja nina njaa napiga kelele? Mimi na ma project makubwa, nina endorsement kubwa zipo, na sio mimi hiyo nikisema kwa upande wangu, umeelewa? Lakini turudi kwenye wasanii ambao wako labda let's say kwenye Huba. Hakuna msanii wa Huba ambaye anaishi maisha mabaya. Hakuna msanii wa Huba ambaye anakaa nyumba ya kupanga. Baba Levo si bado amepanga. Sisi tuna watoto wadogo tu, watoto wadogo, mtu ana miaka 2 tayari sasa hivi anakaa kwake. Tuna wasanii wa jua kali. Kama kuna msanii atakuwa anapanga, huyu atakuwa na matatizo ya akili, ambao wote ni wasanii wa Bongo Movie. Tuna wasanii wa pazia. Tukafananishe mwanamke mmoja tu wa kwenye Bongo Flava, tuseme hata na Karen Simba ambaye mimi ndo naigiza naye kama Tunu. Nani anamfikia kimaisha? Anaishi wapi? Anakaa wapi? Ana miradi gani? Ni kweli kwamba unataka leo hii Tunu ainuke aanze kusema bana, mimi na migodi, mimi nauza mafuta, mimi nauza sijui na mabiashara gani, na masaluni. Yani hiyo inasaidia nini kwenye jamii? Hatupo kwa ajili ya kujiproud. Bongo Flava wasipofanya mambo ya show off hawaendi. Sisi hatuhitaji hiyo nguvu kubwa ambayo kina Baba Levo anaitumia kiasi kwamba inawatoa mpaka kwenye ubinadamu. Baba Levo alishawahi kufikia stage akasema yuko tayari kumzalia Diamond Platnumz. Wewe mwanaume kabisa unaweza ukasema uko tayari kumzalia mwanaume mwenzio. Ni kutuzalilisha wanaume na kuzalisha jenda ya kiume.
Kwa hiyo mimi nafikiri anatakiwa apate time ya kutafakari na aone ni jinsi gani anaweza akajikuza kisanaa. Baba Levo kwanza hajawahi kufanikiwa. Na nisingependa hata mtu akija kunihoji hoja ikawa ni Baba Levo. Yaani Baba Levo ni mtu mdogo sana. Yaani Baba Levo ukimkompea na huku kwetu tabia zake ni kama kina Duma. Kwa hiyo mimi leo hii nianze kupambana na Duma, mimi nitakuwa na akili kweli? Sasa hawa wa design hii ya walopokaji lopokaji huku anakoendea Baba Levo, mwisho wa siku atahitaji kuwa mwigizaji, kwa sababu na sisi industry yetu inapokea hadi makapi. Yaani mtu akiiti kwenye Instagram akiwa anaongeaongea sana na tabia tabia ambazo pengine hazibehave kwenye jenda yake, tayari tunamuona huyu ni maarufu, tunamchezesha kwenye kazi zetu. Ndo anakoelekea Baba Levo, ni kutaka kuona jinsi gani anaweza kaingia kwenye Bongo Movie. Yes, kwa sababu mwisho wa siku Baba Levo ana content gani? Mimi labda nikuulize, mimi nimefanya mziki, nimesimamiwa na kina Majay, nimefanya mziki na kwa Fujo DJs, kina Bon Love, kina Makochari. Nimetengeneza album zaidi ya 2 zimeingia sokoni, nimefanya album za mziki. By that time Baba Levo akiwa yuko kwao Kigoma huko, hana shati, anakimbiza gari la promotion. Si tuko mjini hapa miaka mingi na tunafanya kazi na hatujawahi kuyumba, hatujawahi kupiga simu, hatujawahi kuomba msaada mtu yoyote. Na tunaendelea vizuri na tuko, we are very comfortable with our staff. Kwa hiyo Baba Levo lazima ajue anapoingia kwenye industry, kama ana shida na mtu, ana challenge na mtu, amwataki mtu personal, watu wataichukulia bwana hiyo ni personal. Lakini ukienda kutaja li industry kubwa kama Bongo Movie, ukilitaja lote, ina maana wewe anashindwa kuelewa kwamba hata Mama Samia ni mwigizaji au wewe hujui? Kwa hiyo unataka kumhitaji rais, tutumie kauli aliyoitumia. Mama Samia si ametoka kuigiza Royal Tour. Royal Tour imepeak, imekwenda imetrend Marekani, dunia nzima. Huwezi kudharau. Na ni Mama Samia na serikali yake wanajitahidi kutengeneza opportunity. Mwaka jana tumeshuhudia wasanii ambao hata Baba Levo hakuexpect kutokea. Mtu kama Sholo Mwamba amepelekwa kwenda kufanya show kubwa Dubai na serikali. Mtu kama Mrisho Mpoto amepelekwa kwenda kufanya show kubwa kwenye kitovu cha biashara duniani Dubai, ameenda kufanya show. Unaanzaje kudharau career za watu? Baba Levo ana inputs gani? Ana kitu gani ambacho sasa watu sasa tushindwa kufanya vitu vingine tumdiscuss Baba Levo? Amekosea, lazima ajirekebishe, na mimi namchukulia Baba Levo kama sehemu ya siasa. Na ndio maana nasema Baba Levo na especially Diamond awe makini sana watu wanaowaajiri. Awe makini sana na watu ambao anawaajiri. Ni sawa sana H Baba. H Baba katika maisha yake aishaye kutoa nyimbo moja tu, ikaiti nyimbo moja tu, Mpenzi Bubu. Na Mpenzi Bubu nimeandika mimi. Si ndo chawa wa Diamond? Sasa unaenda kumchukua mtu kama Baba Levo ambaye yani hana impact yoyote kwenye career ya mziki, tuseme ni mtu ambaye ameshafeli. Wewe kama umeshakuwa mwanamuziki, muziki umekushinda, umeenda kwenye siasa, siasa imekushinda, umerudi tena kuwa mtangazaji. Mbali na hapo umekuwa chawa, unasema kabisa wewe ni chawa Pro Max. Hivi unaweza kumwambia Rado chawa Pro Max? Yaani mimi naweza nikawa chawa, chawa nani? Nani star nchi hii mimi nikawa chawa wake? Kwa hiyo na shauri Baba Levo aangalie matamshi yake, asipende kuongea kwa kujumuisha watu wote, na kama ana challenge na mtu aende kwenye point aseme fulani umekosea au unafanya 1 2 3 4 5.
Anafaa kuomba msamaha?
Hata akiomba msamaha kwa sasa hivi tutaukubali kiungwana, kwa sababu sisi ni Watanzania na tumelelewa hivyo, lakini still haiwezi kufutika. Lakini inabidi msamaha aanze kujiomba yeye ndani kabla hajaenda kuomba watu msamaha.
Unafikiri Diamond anatakiwa kufanyaje? Kwa sababu amesema Diamond, utashangaa sana Diamond kauli ya Baba Levo anayotoa, alafu wasanii wa Bongo Movie wamempiga sana tafu Diamond. Unahisi anatakiwa kufanyaje? Wewe ndio ungekuwa Diamond, vaa viatu vyake.
Kwanza ukimwongelea mtu kama Diamond unaongelea icon ya Bongo Flava. Unaongelea mwekezaji, unamwongelea kijana ambaye ni influencer kwa vijana wengi, ambaye ameweza kupiga hatua kubwa katika career yake, na nafikiri kilichomfikisha hapo pia ni tabia, na kama angekuwa na tabia hizi ambazo watu wanazifanya kama hao chawa wake, nafikiri asingekuwa ameenda popote. Na ninachelea kusema isije ikawa Baba Levo ana present tabia za Diamond kwa sababu anafanya kazi kwenye TV yake, ama watu ambao wanatukana watu Wana present tabia za Diamond. Yaani Diamond kwa sababu ana pesa, anatumia watu wawakilishe tabia zake. Namshauri, mimi namshauri. Na ushauri huwa una sehemu nyingi, unaweza ukauchukua, unaweza ukauacha au ukatoa baadhi ya vitu kaendelea navyo. Lazima aangalie watu anaowatumia. Diamond hajafanikiwa kwa sababu ya machawa. Amefanikiwa kwa talent, amefanikiwa kwa discipline, amefanikiwa kwa sababu ya hard working. Hizi mambo zinazoendelea za machawa na nini, angewaacha huko. Akianza kujumuisha chawa na biashara yake, hakuna miaka 5. Hata kama mjini kuna vitu vinatakiwa viende vitrend, lakini akianza kuingiza chawa na biashara yake, hakuna miaka 5. Wasafi inaongoza kwa kufungiwa. Ni sawa sana yale magazeti ambayo tulikuwa tunaona yanafungiwa. Wasafi inaongozwa kwa kufungiwa. Kufungiwa sio trend. Kufungiwa maana yake kuna ufinyu wa utekelezaji wa baadhi ya majukumu, kuna kutoka kwenye maadili, ndio maana yake ya kufungiwa. Sasa leo hii mimi nikisema nimemwona Baba Levo na clip zote zinatembea kwa kupitia Wasafi TV, ameita wasanii wa Bongo Movie ni nyumbu, kwamba unaweza ukawaita ukawalipa wakiwa hata 311, na mimi nisema mimi ni nyumbu wa 312 plus. Amewaita nyumbu, tunampeleka mahakamani yeye na brand iliyotumika, akiwa kama umesema ni nani sasa hivi ni mwandishi wa habari, sio? Ni mtangazaji wa TV gani? Tunampeleka mahakamani, tuchukue kundi la nyumbu 300 waende wakajae mahakama kuu pale, wanataka walipwe na ile TV haifungwi. Kwa hiyo lazima mtu awe anaangalia vitu vya kuzungumza, na sitaki kumgombanisha Diamond na watu ambao wamemchukulia kama mdogo wao, wamemchukulia kama brothers, sisters, wameishi vizuri kwa muda mrefu. Yes, kwa hiyo Diamond lazima pia naye aangalie.
Unaamini ilikiendelea hivi kwa brand ambayo ameitengeneza Diamond kwa muda mrefu, hili jambo la ambavyo machawa wake wanafanya na uzuri wake wamejiweka wazi, haina haja ya kuficha, ni machawa wa Diamond, itamharibia yeye na brand yake.
Sio kumharibia yeye na brand yake. Mimi nakupa vitu by, nikasema if you don't have research, you don't have a right to speak. Bongo Movie ni kweli imedrop general, sio kwa msanii mmoja mmoja. Kuna wasanii wako na pesa, kuna producer directors wako na hela, sawa. General Bongo Movie imedrop, haiko kwenye peak kama ilivyokuwa mwanzo. By that time Bongo Movie inakwenda kudrop, watu walikuwa wanasema maneno haya haya ambayo watu wanaanza katika according swali lako kwamba bwana kuna hichi tukawa tunachukulia poa, bwana kuna hichi fanyeni hivi tunachukulia poa. Mungu alivyo na mipango yake, ghafla tu ikabadilisha, dunia ikabadilika kutoka kwenye teknolojia ya VCD, DVD, wapi tumekwenda kwenye platform zingine. Hapo ndo kwenye dijitali, hapo ndo Bongo Movie iliposheki. Mindset za producers na directors hazikuwa ziko tayari kutoka kwenye teknolojia moja kwenda teknolojia nyingine. Haya mambo yanaendaga yanasemwa hivi. Diamond anaonekana sijui, kuna clip mimi nimeona Diamond yuko na watu ambao wana upungufu, si tuseme wa, yani according haya mambo ya ubalozi kuna lugha unashindwa kuzitumia. Yani yuko na watu ambao kijamii yetu ya Tanzania sisi haiko sawa. Kwenye clip zinatembea, yuko na watu ambao tuseme kama anamkatisha kiuno, umeelewa, zinatembea. Watu wanakuja hivi hivi, ndo kufa kwako ile unakuwa hujui. Anakuja mtu anakwambia bana, watu fulani wameharibu sehemu fulani kwa kupitia platform zako. Anakuja mtu mwingine analalamika, kina Harmonize wamelalamika, tumesikia malalamiko ya wasanii wengine hapo wameendelea kulalamika. Yale malalamiko yale yanakwenda yanakwenda yanakwenda, mwisho wa siku inakuwa kama volcano, ikilipuka we you are down. Unaweza ukajiona ni mkubwa. Unajua ukiwa unamiliki pesa, muda huo unamiliki pesa uko nazo, unaamini we mbinguni unatoboa, unakuwa full of confidence. Lakini mimi nakwambia kuanguka kwa kitu huwa kunaenda taratibu. Kinaanza hichi, watu wanasema hivi, kinakuja hichi, watu wanasema hivi, kinakuja hichi, watu wanasema hivi. Mwisho wa siku asipokuwa makini ataanguka pia. Yes, tumeona wasanii wakubwa duniani. Kwani mimi nimeanza kufuatilia mambo ya muziki na nilikuwa nafanya muziki kuanzia miaka 95. Tumeona mastaa wangapi ambao sasa hivi wameshakuwa wazee na wameondoka. Kuna mtu alitegemea iko siku Muhammad Ali atakufa. Kuna mtu alitegemea iko siku Tyson atabaki kuwa mchekeshaji tu.
Katika piki ambayo alikuwepo nayo, hakuna kitu kinadumu milele. Kinachoweza kudumu milele ni matendo yako, the way ambavyo unaishi na watu, jina lako umelitengenezaje.
Okay.
Yes.
So unahisi nini cha kujifunza kwenye hili, Rado?
Sasa nani ajifunze? Sisi kama Bongo Movie au wajifunze wao?
Jamii.
Oh, yani jamii kimsingi mimi kuishauri, upende kufanya vitu kwa kutafakari. Yaani usiruhusu mdomo ukakiongoza kichwa. Kabla hujatamka neno ulitafakari. Kabla hujaiongelea jamii fulani huo umejitafakari ili uweze kuwa mtu sahihi na uweze kufanya mambo ya kuisaidia jamii. Kulikuwa kuna njia nyingi za Baba Levo kuishauri Bongo Movie. Zilikuwa njia nyingi, lakini si kutumia maneno ambayo hayana utu au yanaweza kwenda kuondoa utu wa mtu, especially kwa kumfananisha mtu na mnyama, tena mmoja kati ya wanyama wajinga mno kutokea duniani, nyumbu. Sio sawa, amekosea. Ila kama timu yake na chawa wenzake wanaona hiyo ni sahihi, basi fresh, tuko town.
Fresh.
Fresh.
Kiroho safi.
Kilo safi.
Okay. Unahisi serikali inatakiwa kuingilia hili kwa ajili ya kulinda tasnia kwa ujumla, kwa sababu serikali na COSOTA wanapigana sana kwa ajili ya maslahi ya wasanii na Bongo Movie iweze kurudi?
Changamoto zozote zinazotokea kwenye Bongo Movie kwa sasa hivi sio za wasanii, sio za producer, sio za directors, ni changamoto za serikali. Tumeshapeleka mawazo yetu, tumeshapeleka maoni yetu mara nyingi ya nini tunatamani kifanyike ili kuinusuru hii industry, lakini sioni kama kuna mtu anafanyia kazi. Na ninasema haya very clear, wala sipepesi macho wala kuhofia chochote, kwa sababu na zaidi ya miaka 10 siishi kwa sababu ya kuigiza, naishi kwa sababu ya kazi zangu nyingine. Lazima tuambiane ukweli. Wizara ya Maendeleo, Wizara ya Sanaa na Utamaduni imeitupa kabisa tasnia ya filamu. Na kitu ambacho nahisi kuna lack of information hata kwa waziri wetu. Mimi nimefanya mambo mengi kwenye tasnia ya Bongo Movie. 2019 au 2018 kama sikosei, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge la mpito alikuwa Mchengerwa, ambaye ni mheshimiwa waziri wetu. Na Mchengerwa ndio aliyepelekea, ulikuwa ni mkutano ambao wameitwa watu wa mataasisi, wameitwa nini, kuona jinsi gani baada ya mheshimiwa Msukuma kuongea bungeni kwamba kuna wasanii huko wanakaa kwenye madangulo wanafanyaje. Bunge liliunda kamati, tukaitwa kwenye hiyo midahalo ambayo tulienda kwenye bunge la marekebisho ya katiba na ya sheria ya muda mfupi, marekebisho nadhani ya sheria ndogo ndogo. Mwenyekiti alikuwa ni Mchengerwa, na sisi wasanii wa Bongo Movie tulipewa nafasi. Na niseme ukweli, waziri huyu Mchengerwa ndio aliyepelekea mabadiliko ambayo unayoona sasa hivi yameweza kubadilishwa kwenye bodi ya filamu, aliyepelekea mambo mengi yakafanyika. Na haikuishia hapo, tukatafutiwa nafasi ya kukutana na waziri mkuu. Waziri mkuu alitoa maagizo zaidi ya 19, ambayo maagizo ulikuwa ni mjadala ambao na uhakika katika nchi hii haijawahi kutokea kiongozi mkubwa mwenye heshima kama Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwapa wasanii zaidi ya masaa 7, na Mungu amsaidie sana katika utendaji wake. Aliwapa wasanii zaidi ya masaa 7. Tunafanya discussion ya kina ya kuona jinsi gani tutainusuru hii tasnia. Umeelewa? Mchengerwa alikuwepo na Mchengerwa ndo aliyetusaidia. Sasa haya yanayofanyika inawezekana ni lack of information, hajui kwamba pengine huku nini kinaendelea, nini kinafanyika. Mpaka sasa hivi ukiangalia pale Kariakoo bado biashara ya DVD na demand ya DVD inaendelea. Ushasikia DVD hamna Kariakoo? Si zipo, zinauzwa. Nchi hii wananchi huko vijijini bado wanaendelea kutumia DVD, na hao ndio walikuwa mashabiki zetu. Achana na hao watu wa Dar es Salaam ambao wako kwenye mitandao ya kijamii wanatumia hizi digital platform. Bado soko la demand ya DVD ipo. Hiyo ni kwenye upande wa sinema. Lakini je, wizara imeshawahi kuchukua hatua kufuatilia kujua challenges za producers wanaofanya kazi na hizi TV na malipo yao? Wizara imeshawahi kujua kwa mwaka tu TV pamoja na kujinasibu zinafanya kazi na wasanii na producers na produce kazi ngapi? Kwa sababu kazi zote zinafanyika kwa miaka mitatu mitatu. Lakini leo hii nikikwambia wasanii ambao wamejenga, ambao wako kwenye tamthilia ya Huba, Jua Kali na Pazia, ambao mimi mwenyewe niko, hizi tamthilia zina zaidi ya miaka mitatu. Tamthilia kama Huba ina miaka 7. Imeajiri wasanii zaidi ya 300.
Lakini ukienda kukaa na Azizi pale Big One, atakwambia changamoto anazozipata. Watu wanabanwa sana kwenye makodi, watu wanabanwa sana kwenye uingizaji wa equipments, kuna mavurugu mengi sana. Hapa Tanzania sisi ndio tulikuwa top leader wa East Africa kwenye kutengeneza Swahili films, lakini hatuna ofisi hapa, hatuna agent hao wadau. Ukienda kwenye hizi TV zingine kuna urasimu wa kutosha, lazima mtu umwite pembeni uzungumze naye, sijui uonge. Sasa mimi kama Simon, mimi nitakuhitaji tu discuss mambo hayo nyuma ya pazia. Mimi naishi kwa kipaji changu na uwezo, naamini kabisa kwamba naweza kutengeneza kazi nzuri nikakuwekea mezani na kazi ikaenda. Kwa nini kuhonge? Kwa nini nipewe hela ndogo? Wasanii wanalipwa kidogo, producers wanalipwa kidogo. Ni tofauti ambayo nasema serikali inabidi iangalie. Diamond anaweza kwenda kutengeneza video akatumia milioni 50, 60, 70 mpaka 80, na wakati mwingine naamini mpaka milioni 1. Video yeah, ukiangalia video hivi unaanza kuona kweli hapa 100 imetumika. Video ya dakika 3, lakini hizi TV milioni 48 msimu mzima. Sasa wakati unaenda kutoa maoni yoyote kuhusu jambo lolote, kuwa mstaarabu. Sisi ni Watanzania, lazima ujue challenge wanazopitia wenzio. Diamond kama anatengeneza video ya dakika 3 anatumia milioni 100, anatakiwa ajue sisi tunatengeneza msimu mzima kwa milioni 48. Milioni 48 ulipe production, milioni 48 ulipe wasanii, milioni 48 ulipe chakula, milioni 48 transport, milioni 48 hiyo ikate kodi, milioni 48 hiyo iweze kuendesha timu na upate content. Utapata content. Sasa sisi wengine huku kukaa kuwa tunachekesha watu tu mitaani, tumeona ni bora au nikafanya biashara zangu nyingine kama na uwezo wa kufanya vitu vingine. Ndio maana nasema hili jambo ambalo aliongea Baba Levo, ameongea kwenye uwezo mdogo sana wa kufikiri, this is low thinking capacity.
Unahisi inawezekana ndo njia pekee ya kupiga kubadilisha baadhi ya vitu ili ambalo umeliongelea?
Hatuwezi kubadilisha industry kwa kupitia Baba Levo. Sasa sisi ni wakubwa mno brother. Hivi wewe ukitoka hapo unaenda kumwongelea mtu kama Ray, unajua ni package kubwa mno. Unamwongelea mtu kama JB, ni package. Wewe unakuja kuongea na Rado, hivi unahisi kwamba Rado tu yupo hivi unavyomuona tu kwamba utakutana naye kama hivyo vinyimbo nyimbo vinavyoimba huko mtaani? Mimi ni package mzee, mimi ni package, mimi nafanya maproject makubwa na watu wakubwa. Unapotaka kusolve mambo yangu ndo nakubali kurudi kukaa chini na wewe, usije kuniletea maneno mengi kwa sababu wewe uko kwenye position. Who is Baba Levo? Ni mtu mdogo mno. Yaani mimi siwezi hata kuprovoke eti kwa sababu ya Baba Levo. Baba Levo ni nani my brother? Kwa hiyo bado sisi tunaamini tuna vitu vyetu, tumetengeneza sera ya filamu. Kuna wale wanajiita Best AC, walitupa support ya kama milioni 200 mwaka 2010 kama sikosei, 2010 12, milioni 200. Tukaita wataalamu kutoka South Africa na sehemu nyingine, tukatengeneza sera ya filamu. Imefia pale wizarani, ambayo ilikuwa ina majibu yote ya mkwamo na vision na mission ya tasnia ya filamu. Mpaka leo sera ya filamu inapelekwa huku inarushwa huku, inapelekwa huku inarushwa huku. Ukienda bodi ya filamu tozo kibao.
Sasa wewe unataka nini kifanyike Rado? Go direct. Wizara ifanye nini? Au nani aingilie?
Jambo la filamu ya Tanzania, mimi nikwambie leo ukweli, jambo la filamu ya Tanzania linahitaji Mama Samia akae na wenye filamu na wasiende chawa ambao wanahangaika kwenye mitandao kuongelea sinema. Jambo la filamu linamhitaji Mama Samia awaite watoto wake, awaite, awaweke chini, atupe time, atusikilize, tumwambie ukweli. Kuna watu wako wana uwezo wa kusema ukweli, kuna watu wamejificha humu wanaharibu hii tasnia. Leo hii nchi inalalamika kuhusu mambo ya kodi, mambo ya tozo. Kuna vitu vingine unakaa ukivifikiria unasema hivi hao wenzetu wanafikiria kama sisi au wao wanafikiria kwa kutumia ubongo aina gani? Industry ambayo ilikuwa ina uwezo kulipa kodi zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi. Tulikuwa tunalipa kodi 2 billions kwa mwezi. Wameiua 2 billions ambayo ilikuwa inakwenda kuchangia vitu vingapi? Kituo kimoja cha hospitali kujenga shilingi ngapi? Si milioni 250 mpaka 300. Kwenye bilioni 2 Bongo Movie toka walivyoanza wakiwa kwenye piki walikuwa wanajenga hospitali ngapi kila mwezi? Unaenda kuiua hiyo biashara, alafu unataka ukang'ang'anie kupambana na wananchi huku kwa katakata Matozo na vitu vingine. Wanafikiria kwenye nini? Ndio nasema mimi siwezi kufunguka kuzungumza hivyo vitu vyote hapa sasa hivi kwa sababu uwezo wa thinking capacity ya Baba Levo ni ndogo sana, yani ni makapi. Yani mimi siwezi kuongea vitu vya msingi kwenye sehemu ambayo sio ya msingi. Yani sasa unaenda kwenda kumsifu Kristo chooni. Tuitwe mezani, tukae mezani. Sisi hapa sasa hivi hakutusaidia kama sio Mheshimiwa Rais, ni Waziri Mkuu. Na kati tunaenda wasitupangie kwamba huyu aende nani aende nani. Sisi tunajuana nani anaweza kwenda kusema ukweli. Sisi ni brandi ambayo inaweza kuchangia pato la taifa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kazi zetu ziko active. Sisi ili tuweze kuwepo lazima tutoe hela, tuna invest tukitegemea italipa, na wao wanaona, kwa sababu hakuna sinema ambayo ipiti bodi ya filamu. Sijui umeshanielewa. Sasa hivi tunaanza kuadopt tamaduni za Waturuki, wa Korea, sijui wa nani. Watoto wetu wote mindset zinaanza kuangalia kwenye hao. Watoto wa generation ya Tanzania sasa hivi haimjui tena Muhogo Mchungu, haimjui tena Mzee Majuto, haimjui Mzee Small, haijui kuna mtu alikuwa anaitwa Maxi, kulikuwa kuna mtu anaitwa Rashid Kawawa ambaye alikuwa kiongozi wa serikali lakini amefanya filamu nchi hii. Hata pia mama yetu Mama Samia kwa tabia hii ambayo inaendelea, Royal Tour itaonekana ilikuwa ni project ya muda fulani, lakini hakuna best project ambazo zimeshawahi kufanyika kama sehemu kama Royal Tour. Lakini kwa sababu nani yupo wa kulinda vile vikubwa na vizuri vinavyofanyika, vitu vyote vitapita tu. Kwa hiyo sio swala la kukimbizana, sio swala la kukurupuka. Ni swala ni kwamba mimi nikiwa kama Mtanzania mwenye haki ya kusema niko huru kwenye nchi yetu. Nchi yetu sasa hivi iko huru. Mama kaweka vitu vyote viko free, unaweza ukasema, lakini tunaambiwa usiseme kwa kuvuka mipaka. Wasanii wa Bongo Movie wanahitaji huruma ya mama. Sio mama atuite sisi aje kutupa pesa. Tunataka tumwambie mkwamo wetu. Asitupe hata 100, hatutaki hata nauli, hata kama korosho hazipo zisiwepo. Sisi tunataka tukutane na Mama Samia tumweleze mkwamo wetu, fact ikoje. Hatuhitaji mtu kama Baba Levo kuja kutengeneza vitu, kwa sababu Baba Levo anataka kutugombanisha na serikali yetu. Yaani mimi nisiunge mkono serikali eti kwa sababu mtu anaonekana anaitwa Nyumbu. Na ndio maana nikasema Diamond aangalie sana. Wasanii wa Bongo Movie ni watu ambao hawajawahi kuisha, ni kama askari wa Kivietnam. Yaani hapa tunavyoongea kuna wengine 100 wamezaliwa. Mwanamuziki anazaliwa mmoja. Anapokuwa anaruhusu platform zake zitumike vibaya kuwasema watu, kuwa ignore watu, kuwadharau na kuwadhalilisha watu, mwisho wake hautokuwa mzuri. Sisi tunamhitaji Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ambaye amejipambanua, amejitoa kupigania maendeleo ya nchi hii. Na sisi kama wasanii wa filamu tunahitaji tupate nafasi ya kukutana naye. Kuna vitu Magufuli alifanya vizuri, kuna vitu Magufuli hakufanya vizuri as a human being. Kuna wakati Mama Samia akiwa kama alikuwa ni msaidizi wa Magufuli, kuna mifumo aitumie ili aweze kupata information. Ili kundi ni kubwa sana, tunaongelea zaidi ya wasanii milioni 10. Tukienda kwa kuhesabu watu milioni 10 kwenye film industry moja. Yaani ukiangalia producers, directors, wasanii, waigizaji wanaopata faida kwa kupitia filamu moja ikiwa inafanyika, tukihesabu kwa mwaka zaidi ya watu milioni 10. Hatuhitaji shule. Hatuhitaji shule kabisa kwenye kusolve vitu. Sasa hatuwezi kuanza kukaa tukapoteza muda kumuongelea mtu kama Baba Levo.
Asante. Hilo nahisi ni jambo kubwa sana na tusiliendeleze. Hii nahisi madini makubwa sana Bwana Rado. Of course ametoa maoni makubwa sana kuhusiana na kuilinda tasnia ya Bongo Movie. Swala sio Baba Levo. Issue wasanii wa movie, kuna baadhi ya vitu vinatakiwa kutengenezwa viwe sahihi. Simple like that. Mimi ni Elmando kutoka Bongo5. Nahisi my brother Rado tumwache hapa kwanza, next time tutaendelea kama kuna jambo la kuzungumza. Unasema?
Shukrani, shukrani. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana na niwatakie tu Watanzania utulivu.
Tuendelee kuijenga nchi yetu kizalendo, tumuunge mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita, kwa sababu binafsi naona ni serikali sikivu, serikali ambayo imejipambanua kusaidia wananchi. Lakini kwenye hili hatuhitaji siasa, hatuhitaji kusema key point kwani Baba Levo. We cannot waste time kuongelea kuhusu Baba Levo. Tunamwomba Mama Samia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tupate naye kikao. Kwani mbona watu wengine wanaenda kwenye vikao na rais? Sisi ni nani? Au hatuna thamani hiyo ya kukaa na rais wetu, mama yetu, tukamwambia shida zetu? Just a single day, hata sio single day, atupe tu masaa 2 ambao tutajipanga, waongeaji tuko wanne watano, au wataongea watu wengine, lakini tumwandikie, tumfikishie, aweze kujua anatusaidiaje. Kauli moja ya Mama Samia, Bongo Movie inarudi kuwa kama almasi nchi. Kauli moja tu ya Mama Samia.
Asante sana.
Shukran, karibuni sana.